Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya CPS kupitia Fumba Town Development, Tobias Datzold, amesema wananchi wengi hawajafahamu mradi huo ambao ndani yake mna fursa nyingi za kiuchumi, elimu, ajira pamoja na biashara kupitia maisha ya kisasa.
Na wanasikia nafanya kazi Fumba, wengi washasikia, hii ni mradi kwa watajiri tu, mimi siwezi kufaidika chochote. Hii ni wazo ambao Wazanzibari wengi sana, asilimia kubwa, wanaona mradi wetu, na sisi tunaomba msaada wenu kutusaidia kueleza, lakini pia kutusaidia kualika wale watu waone na macho yao, wapate hizo habari na maelezo pale pale, waelezwe namna gani kila Mzanzibari anaweza akafaidika na mradi wetu.
Amewataka wananchi kufahamu kuwa malengo ya mji huo ni kwa ajili ya kuwanufaisha Wazanzibari wote kupitia fursa zilizopo na kuacha dhana kuwa watu wenye uwezo na wageni ndio walengwa.
Kuna biashara gani pale, au kuna shule tunajenga ambao ina elimu nzuri ambao watu wa kijiji wanaweza wakatuma watoto wao pia. Kuna hospitali ya kisasa na vitu tofauti tofauti ambao vitakuwepo ambao kila mtu, kila Mzanzibari anaweza kufaidika.
Hata hivyo, Tobias amewashajihisha wananchi kwenda kuangalia fursa hizo kupitia maonyesho yatakayofanyika tarehe 5 na 6 mwezi ujao katika maeneo ya Fumba, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud. Nikiripoti Nasra Khatib wa ZBC.